Kama ungeandika kurudishiwa vilivyoibiwa. Nasoma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10.
Imeandikwa, mwizi haji ili aibe
Ndiyo, mwivi haji ili aibe, achinje, kuharibu,
na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wewe na uwe na uzima,
bali mimi nalikuja uwe na uzima, tena uwe nao tele.
kisha wawe nao tele.
Mwizi haji ila aibe, na pamoja anafanya nini? Anaiba. Namba 2, anachinja, maanake kuua. Namba 3,
Anaharibu.
namba 4, anasema lakini mimi nalikuja wawe na uzima. Hapa kuna watu wawili wanaongelewa. Hapa anaongelewa Yesu, hapa anaongelewa Shetani. Unaweza ukaona Yesu anasema kwamba yeye alikuja watu wawe na uzima, lakini Shetani yeye alikuja watu wafe. Ndio maana akasema mwivi haji bali aibe, aharibu na kuchinja. Chochote kila ambacho Shetani anakupatia ni cha muda mfupi. Njia yoyote unayoiona ya Shetani utaiona kama njema, lakini mwisho wake ni mauti. Ndio maana neno la Mungu likasema ipo njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Lakini ukimwangalia Yesu anasema mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima, lakini Shetani njia ya mauti. Ndio maana akasema yeye kazi yake ni kuua, kuchinja na kuangamiza. Kuna watu wengi wameshaibiwa. Vilivyoibiwa vimeibiwa kiroho. Kwa nini tunasema kwamba katika hiyo Yohana 10:10 mwivi haji bali aibe na kuchinja na kuharibu? Kwa sababu mwivi tunayemwongelea ni Shetani, ambaye shetani huyo anaiba na akiiba umuoni. Ili uweze kukabiliana na shetani lazima uwe rohoni. Vita vya kiroho vinataka askari wa kiroho.
Amina.
Magonjwa ya kiroho yanataka madaktari wa kiroho. Ndio maana unakuta kwamba hata wale wanaokushughulikia wanakushughulikia kiroho kiasi ambacho huwezi ukaona, huwezi ukajua. Watu wanaweza wakakuiba hata wewe. Ndio maana Isaya 42:22 anasema watu hawa ni watu walioibiwa, tena wametekwa, hakuna aokoaye wala asemaye rudisha. Watu wanaweza kaiba akili zako. Watu wanaweza kaiba akili zako usiweze kufikiria vizuri. Watu wanaweza kaiba afya yako. Unashangaa kila siku afya yako inadhoofika, inadhoofika, inadhoofika. Wewe unashangaa kila siku unalipia damu, kumbe lengo la mapepo ni wewe ufilisike. Kila siku ununue damu, ununue, ununue, pesa ziishi, mwisho umalizwe. Mungu akusaidie leo, msaada umekuja.
Amina.
Lakini pia tunaposema kwamba kurudisha vilivyoibiwa, wapo wengine wameibiwa muda. Sema muda. Nisomee Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Chochote kinaweza kikaibiwa. Ulistahili kuolewa na miaka 25, lakini unashangaa miaka yako inatafunwa, inatafunwa, inatafunwa.
Mstari wa 25 imeandikwa, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na vibaka.
Inasemaje? Nami nitawarudishia miaka iliyoliwa. Miaka yako inaweza ikaliwa, siku zako zinaweza zikaliwa, akili yako inaweza ikaliwa, chochote kile ulichonacho kinaweza kikaliwa. Watu wanaweza kala maisha yako kupitia mikono. Kila pesa unayopata inapita. Hujawahi kuona mtu akipata pesa matatizo yanakuja?
Amina.
Ukiwa una hela haka, watoto hawaugui, mme haugui, mke haugui. Ngoja upate hela. Kiingia 100,000 magonjwa yanaanza. Yapo hayapo?
Yapo Baba.
Mwovu anakuja kwako ili aibe hata ikiwezekana upendo. Leo ukiangalia kwenye ndoa watu wanalia, watu wanasema ndoa hazina upendo. Upendo wa ndoa unaweza ukaibiwa. Unajikuta moyo wako umejaa ubaya, moyo wako ulishabadilishwa, akili yako ilishabadilishwa, nguvu zako za kiroho zilishachukuliwa, hata nguvu za mwili. Leo watu wanalalamika, hawajisikii hata kufanya kazi. Wengine wanalalamika, hawajisikii hata kwenda kazini. Yaani mtu yuko nyumbani tu amekaa legelege, watoto hawataki kufanya kazi. Miaka yako inaweza ikaliwa. Watu wanaweza akachezea miaka yako. Wanajua kabisa kwamba huyu tukimwachia akaolewa mapema atazaa watoto wazuri, atazaa watoto ambao ni viongozi, mawaziri, bunge, marais. Kwa hiyo Unacheleweshwa. Furaha yako inaweza ikaibiwa kwenye ndoa, elimu yako inaweza ikaibiwa. Ndio maana kuna watu wamesoma, lakini unashangaa hata kibarua hapati. Macho yako yakiibiwa na mapepo, kizuri kinabadilika kinakuwa kibaya. Hata mkeo unamwona mbaya, biashara yako unaiona mbaya. Warumi 7:15, lile ninalolitaka silifanye, lile nisilolitaka ndio nalifanya. Sio mimi, bali ni ile nguvu inayonitesa ndani yangu. Yesu amekuja akusaidie.
Amina.
Yesu ameleta msaada.
Amen.
Yesu amekuja akusaidie.